Boka.
Vipi?
Boka mkeo kajifungua.
Eh bwana!
Aiye chereko, oh mwanangu kakua, oh chereko, oh mwanangu ka, aiye chereko, oh mwanangu kakua, oh chereko, oh mwanangu, aiye chereko.
Naitwa baba. Eh bwana, ngoja. Unasema kweli?
Umo umo. Aiye chereko.
We nyumba tusubiri kidogo tunakumwangalia mtoto.
Umo umo. Shemeji huyo.
Mke wangu. Umejifungua?
Nimejifungua mume wangu.
Eh bwana. Ase. Lakini sasa mke wangu, mbona umejifungua lakini uonyeshi kama ile hali umejifungua? Umejifungua salama kiasi gani?
Nimejifungua salama mume wangu kama unavyoniona.
Eh bwana, unasema kweli?
Umo umo. Boka mwenyewe.
Boka mnyama. Boka mkasa. Mke wangu, kwanza hongera sana.
Asante.
Yaani huyu amekuja kunistua kule moyo wangu ukafanya pap, lakini vile vile ukawa na furaha. Yaani hapo nilipo moyo wangu una unhappy. Unhappy, yani una furaha zote.
Yeah.
Happy full, furaha zote.
Yeah.
Mke wangu, pole lakini.
Asante mume wangu. Tena hivyo ninavyokuambia, nimejifungua watoto mapacha.
Bwana, unasema kweli?
Umo umo.
Watoto wako wapi?
Wapo ndani.
Jamani, mbona nikaone wanao.
Baba hilo, baba baba.
Matwi.
Baba huyo. Semela. Ah, mama yaani umezaa lakini bado umenoga, una supu. Mwenyewe.
Odi wanangu. Jamani. Sasa mbona mwafunika? Mapacha. Jamani viduku vinapumua. Unajua vitoto vikiwa vichanga vinakuwa laini, viteke. Sasa hawa wanangu ni mapacha twins Kulwa na Doto. Nitawapa majina, mmoja nitampa jina la marehemu babu mzaa mama, na mwingine nitampa jina la marehemu babu mzaa baba. Wewe ni Mtinda na wewe ni Daima. Jamani watoto Mtinda na Daima. Vinabi! Bwana! Kubwa kuliko.
Unajua ndugu yangu Boka, hilo jambo sio la kawaida.
Jambo kubwa sana hilo.
Ah, ndugu yangu pole sana.
Ishapoleka bwana.
Unajua, yani usichukulie vitu vya kawaida kawaida, unajua ndugu yangu Boka, eh? Hivyo vitu wewe mwenyewe ingebidi sasa uanze kukaa kama hivyo ulivyoniambia mimi. Yaani uanze kufikiria kwamba tunafanyaje fanyaje. Lakini kama hivyo unanisimulia afu mwenyewe umechoka, yani da. Da. Kwa hiyo vinabweka kabisa. Wo.
Yaani ving'ang'a vidogodogo kabisa, ni vi small dog. Vinalia.
Da.
Vinatakaziwa, yani kama unaona mimi kama ndo mama yao.
Eh bwana we. Sasa Boka, hilo jambo ndugu yangu usilichukulie la kawaida. Yaani usichukulie jambo mzaa mzaa. Hivi kwa nini tusimtafute mtu mtaalamu ambaye mjuzi kwenye masuala kutafsiri tafsiri ndoto ndugu yangu? Uende ukapata fumbo ambalo wewe limejifunga, huyo jamaa akatufumbua sisi.
Mimi nachoamini ndoto ni ndoto tu. Sio kwamba mpaka tumtafute mtafsiri akatafsiri. Ndoto zimeumbwa kwa ulimwengu na kila binadamu ataota ndoto. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, leo huyu ataota hivi, mwingine ataota hivi.
Boka, nisikize nikwambie ndugu yangu. Yaani wewe usichukulie hicho kitu cha kawaida. Yaani usiseme ndoto zipo, ndoto zipo, lakini ndoto zina maana. Yaani kitu ambacho wewe umekiota, afu ukiangalia sasa mama mtu ndo mjamzito. Alafu sasa hivi unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Wanasema ndoto unachokiwaza sawa, lakini pia je, linalokuja kutokea linaweza kuwa la kweli au la ndoto?
Haya mambo ya kizamani bwana. Masuala ya kutafsiri ndoto, ndoto ni zipo. Unajua, sikiza kwa kitu moja. Taswira yako jinsi unavyoijenga ndivyo vile vile utakavyoota. Sisi kwa sababu tunalinda katika lile jumba, ndio maana tunajijengea mazingira vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana tumeota ndoto ya design hiyo. Lakini swala la kuamini kwamba ndoto zinatafsirika sijui nini nini, huo ni uongo. Mtu mmoja tu ndo anatafsiriki ndiye alikuwa mkweli na ashafariki.
Nani?
Yule alikuwa anakaga Magomeni hapa, ukija kwa hivi sheli, ukienda hivi Mburahati unatokea kwa kina Pacha kule juu. Black Tiger.
Angu Boka, niwe Boka sijui utakuwaje mwanangu.
Nakuwa kwa kumwagiliwa vile vile na nani na mbolea samadi.
Sawa, nitakumwagilia mimi ndugu.
Sawa, mwagilie baba yako mbwa nini?
Naanza.
Tuongee vitu vya msingi sasa.
Usinikolomee basi.
Nakukolomea nimelala sasa mimi hapa.
Usinikolomee.
Sasa sina kwambia ukweli.
Ongea taratibu sasa.
Haya basi ngoja niongee taratibu. Nagwa, mimi nina wazo. Haya masuala ya kuongozana ongozana kama mke na mume au kumbi kumbi, wanaenda pale ofisini na kurudi, tunakesha wote, tunalala wote, hiyo inakuwa sio nzuri. Unaelewa? Tufanye kitu kama manesi wa shift, tuwe na shift ya usiku na shift ya mchana. Tuwe tunaingia mmoja mmoja. Unasemaje hilo swala?
Umenifumbua, nilikuwa nimefungwa mwanangu. Hilo jambo ambalo mlizungumza yeye mwanangu Boka liko sawa kabisa.
Sawa sawa.
Umeshanielewa? Sasa je, tunaanzaje anzaje hapo kwenye hizo shifti? Nani anaingia mchana, nani anaingia usiku hapo? Mimi nimekuelewa vizuri.
Kwenye swala la kwanza kuingia usiku na mchana, nafikiri mimi ndo nianze kuingia mchana alafu utaingia usiku, kwa sababu mimi na mke mjamzito usiku nakuwa na muhendo muhendo.
Eti we. Mimi mwenyewe na mke wangu pale sasa hivi anauza viazi na makila kitu. Kwa mimi mwenyewe kuna muda ambao mimi nahitaji kabisa wa kurelax.
Sasa wewe wakati unauza viazi mke wako na wewe si upo mnapiga story mchana, usiku unakuja kulala pale kwa kazini.
Wewe. Kwani mimi sitaki kukaa naye kupiga naye story?
Basi kama unaona utaki basi tupige nani ananado discipline panado.
Tuweke kinyulinyuli.
Kijuli cha nini? Nimekwambia tupige ananado.
Anana ndoo utanizulumu. Weka kama una shilingi hapo rusha shilingi.
Watu hawajiamini bwana na maisha yao. Ngoja ni nani hiyo shilingi. Lakini hii pia nayo itakuwa nzuri sana. Sababu kwenda wote kila siku pale kama bata hivi, kila mtu na mwenzie. Unaweza kashangaa siku tunakufa wote pamoja. Pia tunawachanganya hata hayo majini yenyewe.
Wewe.
Wakikupangia wewe wanashangaa nimeenda mimi, wakinipangia mimi wanashangaa umeenda wewe. Shilingi hii hapa. Haya wewe mwenge makambako.
Makambako.
Mwenge kichwa.
Mimi mwenge.
Wewe mwenge unawashwa kwa hiyo. Haya basi mimi kichwa.
Haya.
Wewe mwenge mimi kichwa.
Sawa, wewe kichwa.
Mimi kichwa.
Haya kichwa. Funua sasa. Su.
Suicide. Una anza usiku.
Sasa ndugu yangu si bora tuna nini? Basi mimi kichwa
Mimi hapa tayari. Sasa unataka tubishane bishane, wazo limekuja kwangu haya. Shilingi imesema ukweli. Sasa Boka kama Boka atakuwa nesi wa kuingia shift ya mchana kweupe kunaonekana na jua linashusha nuru yake, mwangaza unakuwepo. Lakini Nagwa kama Nagwa atakuwa nesi wa kuingia shift ya usiku kwenye giza totolo ambapo huwezi kuona kitu chochote, labda macho ya paka au ya mbwa, simba yanayong'aa ndio unayaona.
peke yangu.
After salary increase, the show is back. Back again to the show. Tumerudi tena wateule kwenye jumba letu la Wakulungwa. Saizi kumetulia. Yaani wanasubiri baadaye tu kufanya mabalaa sasa. Sasa hivi nimejipanga wazee. Sasa hivi nimejipanga niko vizuri. Ya nisikia. Kuja mluzi hapa nikala kofi langu moja. Ila sasa ili jumba bwana nalo linakosa sana vivuli. Cheki ile eneo lote hapa jua kali, jua kali. Mpaka soli za viatu zinaisha bwana. Mtu unalinda kidogo angalau unapata sehemu ya kujipumzisha, kuna kabaridi, kana kwa upepo. Sehemu yani kimvuli ni kidogo, kisema umetulia unatulia yani joto joto, soli za viatu zinaisha. Yaani hapa kama kuna mbanda fulani vile bwana Bashiru, sijui Mpemba, sijui Mwarabu, sijui Muhindi angetengeneza mbanda fulani hivi wa makuti, hata ukikaa hivi sehemu unatulia, unalila. Kumekucha sasa, ashaanza.
Mama huyo.
Niambie babantu.
Safi mambo.
Wewe vipi sasa hivi saa 6 nakuona uko hapa?
Kawaida mke wangu, unajua sasa hivi tumepeana shift. Kwa sababu kwanza tulibishana, tumerusha hadi shilingi juu tap kichwa au mwenge. Mimi nikachagua kwenye mwenge. Kuchagua kwenye mwenge kweli kadondokea upande wangu. Kwa hiyo sasa hivi tumepeana shift. Bwana Boka mwenyewe, Boka wako Bokanga, anaingia zake mchana, mimi naingia zangu usiku.
Wewe ndio ulikuwa unanisimulia vituko vya huko kazini kwenu, ukirudi umechoka, hulali, una mawazo tele tele. Mpo wawili hapo. Sasa hivi uko mwenyewe usiku, mimi siwezi kukubali.
Mke wangu, unajua vitu vingine inabidi uelewe, sawa? Inabidi wewe mwenyewe uchanganue akili yako. Yaani wewe mimi tumepeana shift, wewe bado una command hilo swala la kusema oh, kwa nini nimepeana shift? Kwa nini unaingia usiku? Wewe hutaki kula?
Unajua sio kwamba naongea hivyo sikupendi au kazi siipendi. Nikikumbuka hiyo kazi imetutoa mbali sana. Tulipotoka mpaka leo mimi nimepata mtaji wa viazi hapa na kaa barabarani sasa hivi, si ningekuwa shamba, si ningekuwa nyumbani nimelala.
Basi mshukuru Mungu.
Sitaki.
Nitaacha kazi mimi. Usione viazi hivyo vinakupa 200 500, nitaacha kazi.
Sasa utakuwa unamkomoa nani? Mimi kazi naitaka. Lakini hilo swala la kusema kwamba ubaki shift ya usiku sitaki, na ukisema unaacha kazi unamkomoa nani?
Sawa, tunafanyaje?
Hilo ndio lilikuwa limebaki sasa. Sasa mimi si nilikwambia nilikuwaga nakaa na babu na bibi zamani. Nilishai kusikia wanaongea kitunguu saumu ni dawa ya wachawi, wanga, washirikina.
We, usiniambie.
Utaniangushia chumvi. Weka kwanza, weka.
Acha masiala mke wangu. Ehe.
Alikuja mtoto wa mjomba wangu, binamu yangu mimi, alikuwa amejifungua mtoto. Mtoto wake alikuwa analia sana usiku. Yaani tulikuwa tulali, nakwambia mtoto analia. Mpaka unasema balaa gani hili limemkumba. Basi akaambiwa, huyo bibi yangu akamwambia, ungekuwa na imani za kimungu ningekwambia usali, lakini chukua kitunguu saumu tusage. Wakatia kwenye mafuta wakasaga, wakawa wanampakaga mtoto. Usiku anampaka mtoto, hakulia, alikuwa analia kuanzia hapo, kilio kilikomea hapo.
Acha masiala. Kweli? Kitunguu saumu dawa.
Taratibu baba, tasikia taratibu.
Kitunguu saumu dawa.
Ukichukua kitunguu saumu, ukishika ukitia mfukoni, hapo hakugusi mwanga mshirikina wala mduruguna.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Nabeba zile punje punje zile au tunafanyaje?
Sio punje punje. Yaani hapo kitunguu saumu unachukua kizima. Sasa mimi hapa nikianza kurudi, nitapita kwa Majuma pale. Nitakuchukua kitunguu kimoja au viwili. Kikiwa kimoja, unaweza tia hata mfukoni, vikiwa viwili unashika mkononi, kingine unatia mfukoni, maisha mengine yanaendelea.
Fanya hivyo. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako, ndondondo si chululu. Kumbe mke wangu wewe ni mganga eh?
Hivyo.
Eh?
Amna.
Maana tunakaa kaa tu humu ndani sielewi elewi yani. Au ndo maana nakupenda sana mtoto. Umenilimbwata nini? Chezea kulimbwatika wewe utanasa.
Mke wangu. Pole.
Asante mume wangu. Samahani babangu. Maana tangu nipo kule na kuona upo katika dimbwi kubwa la mawazo. Sijui tatizo ni nini. Sijui nini kinakuanzisha mume wangu. Hebu naomba uniambie una matatizo gani?
Kweli mke wangu na mawazo sana. Nakaa hapa nafikiria kutokana na changamoto ambazo nakutana nazo pale ofisini. Kiukweli mambo yanazidi sana. Vitisho, mauzauza, kila kukicha vinakuja vitu vipya. Mimi kama binadamu nachoka sasa. Nasema hivi, ipo siku nitakuja hapa Mgomba, mimi utanikosa, nitafariki mimi mume wako. Naumia mimi. Ninachokiona bwana, ile kazi basi niachane nayo tu. Nitafute dili nyingine.
Mume wangu, asa unaacha kazi, unaacha kazi vipi? Na kati unajua ile kazi ndo kila kitu kwetu sisi. Sawa, japokuwa unakutana na mauzauza ya kila aina, lakini mume wangu hayakuzuru. Wala upati madhara yoyote. Kwa nini sasa uache kazi? Ukiangalia kazi hiyo ndio imetufanya sisi tukanunua kiwanja chetu, tukajenga nyumba yetu pale. Unafikiri bila kazi tungefanya vitu vyote hivyo? Mimi nilikuwa naomba baba yangu, wewe ni mtoto wa kiume, inabidi upambane, upigane. Mimi na imani tu ipo siku utafanya kazi kwa amani kabisa.
Kwanza nashukuru kwa kunipa hope, lakini mimi ndo naifanya kazi pale. Mimi ndo nayaona matatizo, mimi ndo ninayeumia, vile vitisho vyote ndiye ninakuwepo katika mlolongo mzima wa matukio ambayo yanatokea katika ile nyumba. Ipo siku mke wangu mimi utanikosa. Pale mambo ni mengi. Hayo mauzauza nayokuambia yani sio kawaida kawaida, kwa sababu mimi nayaona kwa jicho langu ujue. Mimi labda nikusaidie kitu kimoja, kwa sababu unataka mimi niendelee kuwa na hela.
Ndio.
Nifanye kazi, mwisho wa mwezi huu nichukue mshahara wangu, ile kazi niiache, halafu nitafute biashara nyingine ambayo itakuwa inatuingizia hela kila siku. What do you see?
Sawa mume wangu, kwa vile umeamua hivyo, nalo ni jambo zuri na ni wazo zuri. Upate mshahara wako, tufanye biashara, hilo ni wazo zuri. Wewe fanya kazi huo mwezi, ukishapata mshahara wako, utafute biashara nzuri ya kufanya hivyo.
Asante kwa kunisikiliza.
Ah, nyie vigagula. Mnajua sana kupiga kelele kwenye nyumba za watu. Leo mmekutana na bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu leo hapa. Mnachukulia poa poa tu mkiona watu mnatunyanyasa, mnamchukulia Boka kama mimi. Mimi sio Boka. Mimi naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Hatoki mtu hapa. Wazee wa ula ula msamba mbele. Sogeeni kama nyinyi kweli wanaume ambao mmetumwa kazi. Sogeeni leo, nina dawa yenu leo. Sogeeni alafu muone. Anakufa mtu hapa hapa, napiga mtu. Famasiala na